Yo, this is serious, very serious. Naona Wakenya wengi wanastumu sana Diamond ati Diamond alidisrespect event organizers ama Diamond amerespect watu wa Kenya. Mazee, wacha tuseme ukweli. Hapa ni shida, mwenye alileta shida hapa ni Willy Paul. Willy Paul alikuwa anatafuta kiki na Diamond na amekuwa akitafuta kiki kutoka kitambo for a very long time akitafuta kiki. Mwanzo alikuwa anavaa kama Diamond, alikuwa anajifanya kama Diamond mpaka kajiita Willy Paul Msafi. Mazee, show ikiorganiziwa kuna protocol, kuna venye zimempangilio zimewekwa, huyu ataperform time hii, huyu ataperform time hii. Willy Paul akatoka, akaforce kuingia stage, kumaanisha alikuwa na force issues. Mnanielewa? Alikuwa na force kuingia stage na akakatazwa kwa sababu hapo ni kwao Nairobi, lazima angepata home support. Hiyo ni lazima angepata home support. Willy Paul angetulia aperform time yenye aliwekewa, aingekuwa na hii shida mazee. Wasanii wana perform kila mahali, lakini wana perform kulingana na time wenye umewekwa. Willy Paul, acha kutafuta kiki na Diamond mazee. Wewe fanya kazi kwa bidii, mwanzo hauna talent. Si ati mimi si support wasanii wa Kenya, I do support Kenyan musician. Mi support sana muziki za Kenya, lakini kama makosa imefanyika lazima tuseme na ukweli patikane. Huyu jamaa alikuwa ameplan mpango before, alikuwa ameplan akasema, mimi nitaenda kusabotage Diamond akiperform ndio mimi nipate kiki. Hii ni kiki, Willy Paul. Imba bwana, push ngoma zako. Ukitaka Diamond muende polepole, mwambie bro, tufanye collab, mi niko na pesa fulani bro, nisaidie, na hatakubali. Si ati kuleta maibu. Hii ni aibu, na najua unasapotiwa kwa sababu we ni mtu wa Kenya, lazima watakusupport, lakini ulifanya vibaya. Hiyo ndio ukweli. Kiki haitafutwi vile ulikuwa unatafuta, na hiyo ndio ukweli, na hakuna mtu atakwambia. Wote watasema Diamond amefanya vibaya, Diamond amefanya. Diamond hajafanya kitu yoyote mbaya. Diamond hakusabotage Willy Paul akiperform. Diamond angefanya vibaya, angeenda time Willy Paul ana perform na sabotage, hiyo ndio Diamond angefanya vibaya. Lakini Willy Paul ameenda wakati Diamond anataka kuperform, ati Diamond hawezi perform nyuma yake, bla bla, mambo mingi bro. Hiyo show organizers ndio walipanga hivyo vitu mazee, na amelipwa aende kuperform. Kama alikuwa anataka perform ndio Diamond aperform, angeambia watu, si kuleta aibu, angesema in prior wakati ameitwa amelipwa, hata angesema mi ili nikuje kwa hiyo show yenyu lazima nita perform time hii, lazima nita perform ndio Diamond aperform, ama Diamond ata perform ndio mimi ni perform. Kama watu wangekataa, angeachana nayo, angekataa kujiingiza kwa hiyo deal. Lakini Willy Paul alijiingiza, alikubali kuperform kwa sababu alikuwa anataka kiki, na hiyo ndio ukweli. Mwambie ni huyu jamaa ukweli. Eh? Naona watu wengi sasa Diamond this, Diamond that, Diamond, acheni, acheni, acheni uchuki. Diamond has really worked hard. Diamond amebeba bandera ya East Africa juu, si ya Tanzania peke yake, East Africa juu. We are East African community bro. Let us appreciate kazi ya Diamond amefanya wa Kenya. Si chuki left, right, center. We support our Kenyan musician, lakini kwa njia ya halali, si kwa njia ya kudanganyana bro. Si hakuna mtu atakubali ati akitaka kuperform mtu fulani pia anakuja analeta kelele. Hata mimi kama mimi ni msanii nitatoka kwa hiyo, sita perform, nitatoka na niende. Kwa hivyo unyinyi ndio Willy Paul ndiye alifanya vibaya, si Diamond Platnumz. Diamond alitoka kwa stage kwa sababu ya aibu, na hiyo ndio ukweli. Mtu atasema hiyo hakuna, kwa sababu nyinyi mnaona Diamond alifanya makosa.